Ndugu abiria, serikali imepiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki. Epuka usumbufu, tumia mifuko mbadala. Onyo: adhabu ya faini au kifungo ama vyote viwili vitatolewa kwa yoyote atakayekaidi marufuku hiyo. Tumia mifuko mbadala kwa ustawi wa afya, mazingira na maendeleo ya uchumi. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Habari hapa tunatoa msimamo wa vyama vinane kuhusu chaguzi ndogo zinazoendelea hivi sasa. Msimamo wa vyama vinane vya siasa vya upinzani kuhusu wakurugenzi wa halmashauri kuu, wakurugenzi wa halmashauri kuendelea kusimamia uchaguzi ndogo wa marudio uliotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kinyume cha amri ya mahakama. Hivi karibuni Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ilitangaza kufanyika kwa uchaguzi mdogo wa marudio katika kata 32 unaotarajiwa kufanyika tarehe 15 Juni 2019. Baada ya tangazo hilo, NEC tumeshuhudia wakurugenzi wa halmashauri mbalimbali nchini wakiviandikia vyama vya siasa barua juu ya mchakato wa kuchukua na kurejesha fomu. Katika barua hizo wametia saini kama wasimamizi wa uchaguzi huo. Itakumbukwa kuwa mnamo tarehe 10 Mei 2019 Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ya Dar es Salaam ilitoa uamuzi wa kuvifuta vifungu vya sheria ya taifa ya uchaguzi ambayo ilikuwa vinawapatia mamlaka wakurugenzi wa halmashauri nchini kuwa wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo yao. Mara baada ya uamuzi huo wa Mahakama Kuu, mwanasheria mkuu wa serikali alisikika na kunukuliwa kwenye vyombo mbalimbali akitoa kauli kuwa serikali imewasilisha kusudio la kukata rufaa uamuzi huo Mahakama Kuu. Ingawa sasa kwa taarifa tulizonazo hadi uchaguzi huo wa marudio unatangazwa na NEC, serikali haijawasilisha rufaa yake mahakamani wala ombi la kisheria la kusitisha utekelezaji wa hukumu hii ya mahakama. Aidha, tunatambua kuwa uchaguzi huo wa madiwani unasimamiwa na sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa, pamoja na ukweli kuwa kiuhalisia uchaguzi wa madiwani nchini mwetu umekuwa ukifanyika sambamba na uchaguzi wa rais na wabunge ambao umekuwa ukifanyika chini ya sheria ya uchaguzi wa mwaka 1985. Hivyo basi, kutokana na hukumu hii ya Mahakama Kuu, sisi vyama vinane ambavyo tumetia saini katika tamko hili tunatamka ifuatavyo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaidharau mahakama kwa kitendo chake cha kukataa kutekeleza hukumu ya mahakama kwa kutokuteua wasimamizi wa uchaguzi ambao sio wakurugenzi kama ilivyoamriwa na Mahakama Kuu. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imedharau amri halali ya mahakama kwa kutotekeleza hukumu hiyo. 2. Tunaitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutumia mamlaka yake iliyopewa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 74 mabano 15e na kuteua wasimamizi wa uchaguzi huu wa marudio mara moja. 3. Kama Tume ya Taifa ya Uchaguzi itaendelea na msimamo wake wa kuidharau mahakama na kudharau amri halali, sisi vyama vinane tutachukua hatua mbalimbali ikiwemo pamoja na hatua zifuatazo. Roman I. 1. Tumekubaliana kuwa vyama vinane kutoshiriki uchaguzi huu wa marudio, kwani kufanya hivyo ni sawa na kubariki dharau kwa mahakama inayoonyeshwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tumekubaliana baada ya kufanyika mashauriano ya kina na wanaharakati waliofungua kesi wakiongozwa na Bobu Chacha Wangwe kuwapa ushirikiano wa kina ili waweze kuwasilisha shauri Mahakama Kuu ya kuikazia hukumu ya mahakama na kuitaka mahakama kuichukulia hatua Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kitendo chake cha kuidharau mahakama. Tutaendelea kushirikiana na wadau wote katika kuhakikisha kuwa tunapata tume huru ya uchaguzi ambayo itakuwa na uwezo na mamlaka kamili ya kuandaa na kusimamia uchaguzi huu ulio huru na wa haki, ikiwa pamoja na kuwa na watendaji na wasimamizi wake wa uchaguzi ambao hawatafungamana Na chama chochote cha siasa nchini. Hitimisho. NEC na ratiba ya kuandikisha wapiga kura. Katika kuhitimisha, tunataka kuikumbusha Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhusu daftari la kudumu la wapiga kura. Tunatambua kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na imetoa tangazo la nafasi za kazi kwa ajili ya makarani na wasimamizi wa kusimamia zoezi hilo. Kupitia tamko letu hili, tunaitaka NEC pia iteue wasimamizi wa shughuli hiyo kwenye ngazi za halmashauri zote nchini, kwani Mahakama Kuu imeshafuta vifungu vya sheria vya taifa ya uchaguzi ambavyo vilikuwa vinawapatia mamlaka ya wakurugenzi na wa halmashauri kuu kuwa wasimamizi wa kazi hiyo moja kwa moja automatic. Tume itangaze nafasi hizo kama ilivyotangaza kwa makarani wa kusimamia zoezi hilo kwenye vituo vya nchi nzima. Hali kadhalika tunaitaka NEC kutoa ratiba rasmi ya kuanza uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ni jambo baya sana kwamba hadi sasa NEC imekiuka katiba ya nchi na sheria za uchaguzi zinazoipatia mamlaka ya kuratibu na kusimamia uandikishaji wa wapiga kura nchini. Wakati ibara 74(6) Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaipatia NEC mamlaka hayo kwa uchaguzi wa rais na wabunge na wa Jamhuri ya Muungano pamoja na madiwani kwa Tanzania bara. Sheria ya uchaguzi sura namba 343 kifungu namba 15 mabano 5 na kifungu cha 1 mabano 5 kinaiamuru NEC kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili kati ya uchaguzi mkuu mmoja na unaofuata. Tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu mwaka 2015, NEC haijatekeleza takwa hilo la kisheria na hakujawahi kutolewa taarifa yoyote rasmi, kwani daftari halijaboreshwa kama sheria inavyoongoza. Kupitia tamko hili, tunaitaka NEC kutangaza ratiba ya shughuli hiyo kwa nchi nzima, kwani mbali ya kutekeleza matakwa ya sheria, ratiba hiyo pia ni sehemu ya mwongozo kwa wadau mbalimbali na uchaguzi wa kujipanga kufanya maandalizi ya kushiriki uandikishaji ambao ni pamoja na kupiga kura. Vyama vya siasa kuhamasisha, yani kupiga kura kwa vyama vya siasa kuhamasisha wananchi ambao hawajajiandikisha na waliopoteza vitambulisho vyao waende wakajiandikishe na kuweka mawakala waangalizi wa zoezi hilo. Tutaendelea kupigania demokrasia ya kweli katika taifa letu, ikiwa ni pamoja na kuwa na tume huru ya uchaguzi na kufanyika kwa uchaguzi ulio huru na wa haki Tanzania. Mwisho.
Nadhani somo
Anasakifia.
Limetolewa tamko hili tarehe 2 Juni 2019 na ACT Wazalendo, CCK, Chadema, Chauma, DP, NCCR, NLD na UPDP. Kwamba hapa ilivyo wenzetu wengine kumbe wako kanisani
mambo mengine.
na mambo mengine. Kwa hiyo tukaona nyinyi mmewahi, tusije tukawachosha.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo ndio tumeamua tupige, wakija tutaelezana, tutaongea mambo masuala mengine. Asanteni sana.
Asante. Asanteni sana ndugu waandishi, sisi tumeeleza yale tuliyowaitieni na kwa nini wenzetu hawakuwepo, lakini wenzetu wana shughuli zingine huko za kitaifa. Chadema wana mikutano, watu wa ACT wengine hawapo, watu wa CCK wana matatizo. Kwa hiyo sisi tumeamua koramu yetu imetosha, tumeamua tuanze huu mkutano. Kwa maneno hayo tunawatakieni siku njema, asanteni sana. Hii mtaipata.
Uliza.
Yeah, mi nitaka nifahamu kitu kimoja.
Maswali?
Pengine hatua hii ya kwenda kukazia hukumu, mnataraji kwenda lini mahakamani?
Kwenda unajua uchaguzi umekaribia sana huu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kama tunaamua wale wakazie hukumu itakuwa ni mapema iwezekanavyo. Siku kamili hatuhitaji, lakini itakuwa ni mapema iwezekanavyo.
Asante. Mimi nataka kuuliza iwapo itatokea wakurugenzi wakaendelea kusimamia uchaguzi, nini kitafuatia? Mtakubaliana na matokeo? Mtapinga matokeo? Au watakaochaguliwa mtaenda mahakamani?
Nafikiri iko wazi. Wewe si unajua kwamba kama unapinga amri halali, hatua zitachukuliwa ni mahakamani tu. Ni mahakama ndio itakayoamua tatizo hilo. Sisi sasa hivi hatuwezi kuwa na jibu kamili.
Mimi nataka kufahamu, mmesema mpaka sasa hivi hawajawasilisha hiyo rufani. Mimi nataka kufahamu mmejuaje au mmefuatilia kule mahakamani
Habari tulizonazo za ndani kwa ndani zinatueleza hivyo. Nafikiri hata wewe kama umewasilisha kule ungekushapata habari hiyo, lakini habari tulizonazo ni kwamba hawajapeleka hiyo rufaa,
kwa ambazo haziko official.
sio official.
Sawa.
Alafu pia hapo hapo huwezi ukazuia uchaguzi kwa rufaa kwamba mahakama moja imeamua. Sasa serikali kwa kitendo chake cha kusema ina nia ya kukata rufaa, ihukumu iwe standby. Unaweza kuisimamisha, lakini sio katika kosa la haki, la kuzuia haki. Yaani wewe huku watu huku wanateseka huku, wewe kule sheria umeipiga ganzi, kule mbele haiendi na huku haiendi, watu wanateseka. Sheria, katika sheria hilo halipo. Labda katika masuala ya madeni au.